Data, ambapo lengo ni kutambua umuhimu wa faragha na ulinzi wa taarifa ama vielelezo vinavyoweza kutoa utambulisho kama vile jina, maelezo ya mawasiliano, anwani, tarehe ya kuzaliwa, taarifa za kifedha na mengineyo.
Tanzania ni miongoni mwa mataifa ulimwenguni yenye sheria rasmi inayohusiana na faragha za taarifa ijulikanayo kama sheria ya kulinda data binafsi, ambayo inalenga kudhibiti ukusanyaji, uhifadhi na matumizi ya data.
Katika kulijadili hili, kwa wewe unayotazama kupitia YouTube utakuwa tayari unaona tuna wageni wawili hapa. Ni Innocent Mungi ambaye ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutokea Tume ya Ulinzi wa Data PDPC, pamoja na Engineer Stefan Wangwe ambaye ni mkurugenzi wa usajili na uzingatiaji kutokea kwenye tume hiyo hiyo. Karibuni sana.
Asante sana.
Ninyi hapa pameshakuwa nyumbani bwana, umeshakuja mara nyingi.
Ni kweli sio pamekuwa nyumbani, ni nyumbani.
Ni nyumbani.
Iko tofauti.
Wamewapaka hawa pale chini.
Tutapita wenyewe kutengeneza jikoni, wala usiwe na
Aha.
Ila hiyo taarifa binafsi.
wasiwasi.
Nimependa sana hiyo. Jana ilikuwa birthday ya mama, mlisherehekea wapi? Ama nayo ni taarifa binafsi?
Hapana. Actually tena umeanza vizuri. Unajua katika moja ya nchi ambazo zimefanya vizuri sana kwenye masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi ni pamoja na Tanzania. Na sisi jana tulikuwa tunasherehekea na mama kwa sababu ndio aliyeruhusu kuwepo kwa hii sheria, akakubali mchakato, akaiasenti sheria, akaunda tume, na sisi ndio tunaelekea birthday yetu ya mwaka mmoja tangu ametuzindua. Lakini kimsingi na sisi tuna celebrate na zawadi ambayo tulikuwa tumempa mama kwa mwaka huu ni kuhakikisha tunatekeleza ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kama alivyo.
Aha, kwa hiyo sasa tunaelekea kutimiza mwaka mmoja kama ulivyosema birthday ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi tangu kuzinduliwa kwake.
Yes, tangu kuzinduliwa kwake rasmi. Tumekuwepo tangu mwaka 2023 mwezi Mei, lakini tulianza kazi rasmi tarehe 3 mwezi wa 4 2024.
Kwa hiyo birthday inavyo kuelekea birthday tunajivunia nini kama tume?
Sasa hizo kwa mpaka sasa hivi bado ni taarifa binafsi, lakini tunachojivunia ni kwamba sasa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi imeeleweka, ikiwa ni pamoja na Crown ambao mmekuwa sapota yetu wakubwa. Tunashukuru sana, mmetusaidia kampeni wakati ule elimu kwa umma, na watu sasa wameanza, sio wameanza, wanaijua dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Kabisa. Mpaka juzi mlivyoongeza muda tulikuwa pamoja na ninyi.
Niliwasikia kabisa na kongole kwenu.
Asante. Wangwe, ulimwengu unaadhimisha siku ya ulinzi wa taarifa binafsi leo. Tanzania tuko salama kiasi gani kwenye suala hili?
Asante. Hili hatuwezi kulipima kwa asilimia.
Upo kwenye tume lakini.
Yes, lakini tunalipima kwa utayari ambayo upo. Kwa hiyo kilichofanyika sasa hivi ni kutengeneza mazingira ya kuwa salama, kwa sababu mwisho wa siku usalama ni awareness na utashi wa mtu. As you know, mi naweza nikakupa nyumba nzuri, alafu tukaweka milango ya mbao very thick, tukaweka na grills, lakini wewe sasa ukatumia funguo wako kumfungulia yule mhalifu. Kwa hiyo sasa hiyo inakuwa ni nje ya uwezo wa mimi ambaye ninakuwekea mazingira. Kwa hiyo kwa muktadha wa mazingira, kwa sasa tuna mazingira mazuri ya kuhakikisha tunalinda taarifa pamoja na faragha za watu kwa kuwa na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini pia kuwepo kwa hii tume ya ulinzi wa taarifa binafsi, na mpaka sasa already tumeshazisajili taasisi zisizopungua 1500, still counting. Na pia tumefanya mafunzo kadhaa kwa hizi taasisi. Kila taasisi na mtu anaitwa afisa ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo tumewafundisha ni namna gani ya kutunza hizi taarifa za watu, lakini pia ni namna gani ya kuhakikisha kwamba kokote taarifa zinapokwenda zinakuwa salama. Lakini pia na kaka yangu Munge hapa tumekuwa tukishirikiana na nyie mkiwa wadau wakubwa kabisa wa kutusaidia kuelimisha umma, kwa sababu umma ndio bosi wa ile sheria.
Ndio.
Bosi wa ile sheria ni mhusika wa taarifa ambaye ni dada yangu, wewe hapo Imani, my brother, me myself na wengine wote wananchi ndio data subjects au wahusika wa taarifa. Those are the people ambao sheria inawaangalia zaidi. Kwa hiyo slowly tumekuwa tukiwafundisha rights zao, nini haki yako. Unatakiwa ukifika kwa mfano katika huduma upewe ama uombwe taarifa inayohusiana na ile huduma. Ukiombwa taarifa ambayo inahusiana na ile huduma, mfano kuulizwa kabila wakati unataka upate huduma ya malazi, inamaanisha kwamba Anakutengenezea mazingira ya kukubagua, labda anasema kabila fulani mimi siwahudumii vizuri au kabila fulani nawahudumia vizuri. Kwa hiyo kama ni mambo ya kulala, basi akuulize labda size ya urefu wako ambayo inaendana na muktadha.
Wa kile ambacho unakihitaji.
Sasa hizi ya urefu kwamba wana vitanda vifupi.
Yes, ambacho unakihitaji.
Ni kweli kuna hoteli ambazo actually unajaza mpaka height yako ujue kama utakaa kitanda cha urefu gani, maana kuna vya futi 8,
Exactly.
Mungi, sogelea mic vizuri.
kuna vya futi 8, vingine futi 6.
Kwa nikimwambia urefu atajua nipeleke chumba cha futi 4 ama
Na kingine unaweza kukuta mlango mingine inabidi uiname usijigonge.
Wow.
Na kingine labda unakuta huwezi kama mko wawili huwezi kutosha. So details ambazo zinaendana na muktadha wa huduma ambao unakwenda kupewa.
Okay. Mungi, zile kanuni tayari?
Kanuni mbili ziko tayari na tumekuwa tukizitumia. Kuna kanuni moja ambayo anaisimamia mkurugenzi hapa ya malalamiko, kwamba sasa watu wameanza kulalamika na atatuambia hapa baadaye mpaka sasa hivi tumepokea malalamiko mangapi, tumeshughulikia mangapi, lakini ziko kanuni zenyewe zile zingine ambazo ndo zinaendesha ile sheria, na sasa tuko kwenye mchakato wa kuandaa hivi guideline, kwa Kiswahili tunazihitaji
Miongozo.
Miongozo.
miongozo. Sasa hivi tuko kwenye kutengeneza miongozo ya kwamba kwa mfano wewe ukitaka ulalamike, ulete malalamiko yako, yani sasa inakuwaje?
Yeah.
Yani unakuja tu kishikaji, baba naomba watu wamenisema hivi na hivi, au unabidi utoe fee kiasi fulani na utaratibu wa kushughulikia lile swala lako. Kwa hiyo kanuni zipo mbili, zitakuwepo zingine kulingana na mahitaji.
Ambazo tayari zinafanya kazi.
Yes, zinafanya kazi hizo mbili, na miongozo ndo tuko kwenye mchakato wa kuikamilisha.
Yes, nafanya kazi.
Iko ambayo iko tayari inasubiri, unajua ile ni process ambayo mpaka waziri azisaini, lakini kimsingi tuko vizuri, na itakapofika tarehe 31, sitaki kumsemea engineer wangu, hata Crown kama mjajisajili na mna majina yetu kwenye daftari lenu pale, si ndio utaisha muda huu, hata uongezwe milele, kuna siku utaisha.
Kabisa. Na mmeongeza muda. Jesse ameingia hapa anawapiga picha, tutazitumia tu kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia tutawatumia.
Ndio
Mko tayari?
Hiyo inaitwa disclaimer.
taratibu ya ni disclaimer hiyo, sio consent. Sheria inataka consent.
Sawa, lakini kwa hapa tuwapige picha.
Tupige picha, lakini utatupa form tutajaza kwamba tunaridhia zitumike kwa purpose ya kipindi hiki na masuala mengine, lakini kwenda kuuza sio masuala ya kibiashara.
Na sio kwa masuala ya kibiashara.
Ukienda kuuza hiki kipindi labda Uarabuni huko kiruke,
Sisi tunauza muda, hatuuzi sura zenu, lakini Mungi.
lakini bila sura unaweza kweli yote ukaangalia kweli.
Wanaangalia kwa sababu tumeshajitanabaisha sisi ni chombo cha habari. Kwa mtu anajua chombo cha habari anaweza kusikiliza, kutazama au kusoma.
Lakini Mungi sio mtangazaji wa Crown.
Nani?
Mungi
Sio mtangazaji ndio, lakini si tumekualika kama mgeni.
Na umekubali kuja mwenyewe, hatujakulazimisha.
Na umekubali kuja mwenyewe kwa utashi wako, nimekupigia simu mwenyewe asubuhi.
nimekubali kuja,
Na ulijua kwamba utashutiwa pia wakati unakuja.
Na ulijua hii ni TV.
Nilijua kabisa na niliridhia kwa sababu pia mimi nafaidika na hii. Lakini kuna wengine mkija mtaani kule, simuona kwenye madisco kaka, kuna malalamiko yale ulipokea ya watu, mtu kaenda klabu, lakini sasa hivi kajikuta yuko kwenye bango ya bango pale
Kabisa.
I say.
linatangaza klabu, afu kumbe ni mtumishi wa Mungu.
Kweli. Sasa unakuta club inasema nimebandika tangazo, anakuonyesha evidence hii hapa. Lakini sasa mtu amefika ameelewa, ina maana it's not informed yani.
Sisi tunaohama viwanja.
Ehe, exactly. Kwa hiyo yule mtu bado anasema no, mimi kwa state niliyokuwa nayo nisingeweza kuiona hiyo.
Kabisa. Kwa sasa mna deal vipi na malalamiko kama hayo wangu?
Yeah, kwa hiyo ni changamoto. Malalamiko kama hayo of course yako tricky na pande zote inakuwa ni na changamoto, lakini most likely yule ambaye mhusika wa taarifa ana nafasi kubwa zaidi. Ni kama vile mikataba ya ama sheria za ajira, mwajiriwa anakuwa na nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo katika situation kama hizi unakuta yule mhusika wa taarifa ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda hiyo kesi. Kwa hiyo katika hii miongozo ambayo tunaiandaa, tuna miongozo kama 7 hivi tunaiandaa. Lakini mmojawapo ni mwongozo sasa wa CCTV na video surveillance, ambayo wewe ukiwa labda uko kwenye compound yako una CCTV, kuna note lazima uiweke ili mtu yote anayefika kwenye ile compound aweze kuiona na ajue kabisa. Kama hataki kuingia kwenye hiyo picture, basi asiingie kwenye hiyo compound.
Sasa kama huyo ambaye ameshaweka kwamba tutapiga picha na Sara amefika pale au mimi nimefika, tumelewa, tumehama kiwanja A ndo tunakwenda B, hata huo muda wa kusoma ile disclaimer na si.
Ni sawa.
Ni kweli sasa itabidi utaratibu utabadilika. Inamaanisha zamani si ilikuwa tu kawaida tu kwa sababu hamna issue. Lakini going forward na hii sheria ipo, inamaanisha kwamba hata pale mnapoingia na vile mmelewa, Inabidi awaambie bwana hapa kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo na ulevi atarekodi consent zenu going forward.
Yes. Na hii inakuja sasa, ndio ile maana faragha inaitwa ni utu.
Sasa Mungi, nikija kwenye tume yenu nikalalamika kwamba nilikubali nikiwa nimelewa, akili haikuwa vizuri, inakuwaje?
Kama kuna noti pale, wewe umelewa, hiyo ni issue yako, lakini kwani hujaenda kwenye nyumba ambayo imeandikwa hapa kuna mbwa mkali?
Na nikaingia.
Lakini wamekutahadharisha kuna mbwa mkali, na hata uking'atwa pale atasema huyu aliingia kwa
Au wanaojisaidia chini ya saini usijisaidie hapa.
usijisaidia hapa, lakini pale chini na kibao kiko hivi. Kwa hiyo unajua swala zima la ulinzi wa taarifa binafsi ni utamaduni,
Yeah.
Kabisa.
na huku tunakwenda tutaanza kujifunza. Sasa hivi nikitaka namba ya Sara, yani kama hajaridhia kunipa, hata we huna mamlaka ya kunipa, kwa sababu nitakapomsumbua huyu nimeingia kwenye faragha yake.
Yes. Yeah.
Na hakuridhia kunipa namba, ila kwa sababu namjua Imani, bwana, hebu naomba namba, ukanipa. Au kuna yale madaftari sijajua hapa leo sijaliona, nafikiri alipo ile daftari la kuandika
Na
Makaunta.
wageni.
ulitupa elimu Mungu.
Sasa lile kuna watu wanafika, mimi nimeona hata kwenye mikutano mtu anavizia yule mdada pale ndo kasaini, anahesabu watu wengine waliosaini, alafu anaenda kuangalia 1 2 3, saa nyingine anachukua namba ya mwanamume anajaribu kupiga.
Yeah.
Alafu kumbe amekosea alipohesabu watu. Kwa hiyo ile ni kuingia faragha za watu. Kwa hiyo kunakuwa hakuna ustaarabu. Ndio maana hii sheria inaleta ustaarabu na kulinda utu wa mtu.
Mungi, saizi kuna mkutano wa nishati mkubwa kabisa barani Afrika, Mission 300 unaendelea
Sawa sawa, Mission 300.
Yes.
pale Posta.
Ndio.
Watu wanapiga picha.
Sawa.
Yes.
Mimi na wewe na Wangwe na Sara tumeenda tumepiga picha. Jamani, nimefurahi kukuona, mimi na deal na mambo haya na mengineo. Tukapiga picha pale ya pamoja. Mimi nimetokea vizuri, nimesmile vizuri. Kidogo Mungi ulisinzia.
Sio kusinzia tu sura mgogoro.
Umechoka.
Au ametoka anazomea.
Wangwe kidogo na yeye amekula chipsi hajarudisha nani, tumbo kidogo nyuma, vifungo
Au vifungo vimetanuka.
Ngoja niweke vizuri.
vimeachia. Mimi nikaenda nikapakia ile picha mtandaoni na sikuwauliza ninyi wote watatu.
Ni kosa tena dhahiri, kwa sababu labda wakati unapiga unatakiwa uwaambie tu kistaarabu, will you mind me sharing, utajali mimi nikitumia hii picha, na umwambie nataka kuiposti picha hii. Ndio maana nimesema hili swala ni la kistaarabu na la utu. Mimi kuna mtu nimeona ameposti picha ya mtu alikuwa anapakua chakula kwenye sahani, yuko kwenye harusi, lakini ni kama anaiba kile chakula. Jamaa akampiga picha sana. Yule alipokuja kugundua anapigwa picha, ikabidi akirudishe kile chakula. Yaani pamoja huwezi kujua yule mtu alikuwa na njaa nyumbani kaacha mtu ana njaa, ingawa na labda alipaswa kuomba, lakini kitendo cha kumuumbua pale kinaondoa ile faragha yake. Lakini kimsingi ni kwamba hata kwenye maharusi sasa inatakiwa kuwe na hizo disclaimer.
Yeah.
Na unajua aliye MC mtamlaumu kwamba amepiga picha, watu wanacheza wamepanda mpaka juu ya meza, lakini wewe umealikwa kwa kadi. Sasa kwenye zile kadi watu wajanja siku hizi ndo wanaweka ile disclaimer kwamba kwa kuridhia kuja
Yeah.
Utapigwa picha.
kwa ajili.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa connection ambacho mara nyingi kinahusisha video au picha za faragha za watu, na ni miongoni mwa mambo ambayo yamesababisha pressure, msongo wa mawazo, watu wanapoteza heshima zao kwa familia na jamii. Tunawezaje kudhibiti hichi kitu? Kwa sababu kimeenda viral na ni kama,
Imekuwa kawaida hivi fulani. Unajua watu wanauliza.
Yeah, sasa unajua bahati mbaya unakuta yule anayetengeneza script ndio victim mwenyewe.
tunawezaje kudhibiti?
Umeona eh? It could be out of ignorance ama out of kutafuta maybe pesa zaidi. Lakini kwa ukweli kabisa ni lazima tuwaelimishe hawa ambao wanazitengeneza kwamba chochote unachokiingiza kwenye mtandao it's a matter of time, hakifutiki, kitakuja tu out. Kwa hiyo lazima uweke vitu ambavyo definitely hata kikitoka nje hakitakuathiri. Kwa sababu changamoto ni kwamba ile content ikishakuwa developed alafu mtu akawa nayo, inamaanisha wengi kwanza wana blackmail, wanaitumia against yule mtu. Kwa hiyo saa nyingine connection nyingine ni watu ambao labda wameona huyu hajanilipa, ana leak out ile hiyo ama video ama mapicha na nini. Na wakati zinatengenezwa either yule alitengeneza mwenyewe au walikuwa kwenye relationship ama walikuwa katika situation ambayo wako vizuri. Sasa baadaye yule mwingine anatumia vibaya. Kwa hiyo ushauri ni kwamba sasa hata kama watu mko kwenye mahusiano, Kama mnachukua videos, mnachukua pictures, just know kwamba it's a matter of time, kuna siku zitatumika against you. Kwa hiyo ni bora wasizirekodi hizo
Wangwe,
Mimi ningeomba niongeze kitu hapo. Wangu amekuwa mstaarabu kweli, amezungumza kistaarabu, lakini in the first place, why do you have those pictures?
Kwa nini unakuwa na picha hizo?
Kwa nini unakuwa na hizo picha? Kwa sababu pia ndio maana tunasema faragha, ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe mwenyewe. Yaani lazima wewe ujiprotect. Mimi nawaambia watu, hata baadhi ya simu za watu hapa, akipoteza simu hapaniki kwamba simu ya milioni 7 imepotea, ana paniki kwa content iliyoko
kilichomo.
Kwenye simu.
kwenye simu, picha zake alizojipiga, ametumia watu, zingine eti amejirekodi. Hivi kweli unajirekodi ili iweje? Na tunajua mahusiano yana expiring date, siku mambo yakiharibika ndio hiyo unakuja kwa blackmail.
Naam.
Kwa hiyo la msingi kwanza katika ulinzi wa taarifa binafsi tungesema watu wanaotengeneza zile connection, ama kwa hiari au kwa bahati mbaya, ni kuhakikisha kwamba hata vifaa vyao vya ulinzi wa taarifa zao vinakuwa salama, kwa maana ya kuwa anajua ana nywila nzuri, hata simu ikipotea, kwa sababu zingine huwa zinatokea kwamba mtu amepoteza simu au mtu amekuwa hacked, unatumiwa kalinki kwamba ingia hapa utapata kazi nini, unabonyeza, kumbe unampa mtu access ya simu yako. Kwa hiyo hata kila kitu alichokukuta kule atakisambaza. Kwa hiyo
Kuna pesa UNICEF wanatoa.
tena hiyo ya UNICEF ndio imekamata watu wengi kweli sasa hivi.
Kuna jambo moja nimelikumbuka ambapo unakuta saa nyingine ile video inakuwa ni kama product. Anasema labda video ya dakika 10 maybe shilingi kadhaa. So yule mtu analipia. Sasa yule creator wa hiyo content anajifariji kwamba nampa once view video. Lakini bahati mbaya siku hizi kuna softwares ukipiga once view video, yeye baadaye anaweza kaistore ile ambayo sasa he can be doing it kwako mara kwa mara, afu baadaye sasa anakuja kuitumia against you.
Yes.
I see.
Sasa nadhani ni kwamba watu wanakosa hiyo elimu ya ulinzi wa data binafsi.
Yes. Yes. Very true.
Kweli.
Serikali imeshatimiza wajibu wake wa kwanza kuweka sheria ya ulinzi wa data binafsi.
Sheria, kanuni imeunda tume ambayo tuko.
Kanuni mbili zinatumika Mungi, bado mmesema mnaongeza nyingine.
Yes. Miongozo na mingine itategemea labda na uhalisia wa vitu, kwa sababu kwa mfano tunaona kadri siku zinavyokwenda.
Miongozo. Mambo yanabadilika.
Kwa mfano hiyo issue ya CCTV aliyosema tunaandaa miongozo, tuliona kwa mfano kulikuwa na malalamiko watu wameweka kamera mpaka karibu na chooni, lakini mpaka kwenye mahospitali. Nia yao ni kuweka ili kwamba mgonjwa akipata emergency, lakini wale watu wanaorekodi wagonjwa waweze kuonekana, lakini watu wakaichukua hiyo hiyo ambayo ilikuwa imewekwa pale wakaitumia vibaya.
Ya wagonjwa kwenye CCTV. Okay.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, kila siku tutakuwa tunaangalia matukio yanayotokea na kufanya mabadiliko. Hata kama sheria itabidi tupendekeze labda viongezwe vitu, tutafanya hivyo.
Na cha tatu kama ulivyosema mmeunda tume.
Ndio.
Wanasema kwamba licha ya kwamba kuna haki ama kuna sheria, lakini kuna wajibu pia.
Sawa kabisa.
Nimependa umesema vizuri kwamba mlinzi wa kwanza wa taarifa zako ni wewe mwenyewe. Natamani kusikia kutoka kwenu wajibu mwingine wa mimi kama mwananchi katika kutunza na kuzilinda taarifa zangu ni upi?
Sawa. Ninataka mkurugenzi, maana mkurugenzi anasimamia mambo ya uzingatiaji. Uzingatiaji ni enforcement, kuhakikisha kwamba ile sheria inatekelezwa. Na moja ya changamoto tunazozipata ni kukiukwa kwa hizo haki na wajibu wa wale wenye taarifa. Lakini wajibu mkubwa wa mwenye taarifa ni hiyo, kwanza kuijua elimu ya dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, maana ile dhana ndio itamwezesha yeye kujua kwamba kitu hiki na hiki sio sawa. Lakini si watu wanapata huduma kutoka kwenye mataasisi mbalimbali. Mimi ili nitibiwe lazima niende kwenye hospitali, nitatoa kadi yangu ya bima, nitapimwa damu, watachukua matokeo yangu, daktari atakuwa nayo, lakini mtu wa maabara atakuwa nayo. Je, pale nilipopata huduma ya afya hata wamesajiliwa? Ambayo ndio kazi ya mkurugenzi kuhakikisha taasisi zote zinazokusanya na kuchakata taarifa binafsi zinakuwa zimesajiliwa, zina sera ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini pia zinahakikisha kwamba vifaa vinavyotunza zile taarifa viko salama. Mathalan unapoenda kutoa huduma, kupewa huduma mahali hivi, huwa unauliza, je, nyinyi mmejisajili? Mnaijua dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi? So mimi nilienda Mwanza nikaambiwa huko kabla ya kuingia chumbani, tupe email yako sijui nini, next of kin, yani nani mrithi wangu. Akasema jamaa wasije wakaniua usiku kwa sababu watakuwa wamemjua. Nikauliza kwa nini mnataka hiyo? Akasema ikitokea dharura. Nikamwambia ikitokea dharura si mnatoa taarifa polisi. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini ningetamani mkurugenzi azungumzie wajibu wa zile taasisi ili kumlinda.
Wangwe, tusikie kutoka kwako. Lakini na wajibu wetu pia sisi, manake kulinda tu, mimi nasikia Wewe ndo mlinzi wa kwanza, lakini sijui nazilindaje hizo taarifa zangu.
Yes. Yes.
Labda lililoenea sana ni kwamba nisirekodi connection, lakini kumbe kuna hatua nyingine labda natakiwa kuchukua zaidi.
Yeah, okay, hiyo ya ambayo inahusiana na kutokurekodi connection kwamba maudhui yoyote ambayo utayatengeneza na utakuja kuyaweka katika mtandao yanaweza yakakuathiri endapo hayako proper ama hayana maadili. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe makini na maudhui ambayo tunayaweka mtandaoni. Wakati mwingine anaweza yasihatarishe direct maisha yako wewe binafsi, lakini yakahatarisha maisha ya waliokuzunguka. Kwa hiyo ni muhimu kuwa makini na hilo. Lakini mengine hususan katika maisha yetu na tunavyotumia hivi vifaa vyetu vya kisasa, kuna vitu vya msingi, kwa mfano kutumia mwaka wa kuzaliwa kama pin yako. Kwa hiyo hiyo neno siri au nywila isiwe nyepesi, iwe thabiti, ambapo kama unatumia kwenye barua pepe ama kwenye akaunti ya Instagram ama mtandao wote wa kijamii, basi at least iwe na mchanganyiko, herufi kubwa, herufi ndogo, iwe na
Nywila.
Naam.
namba kidogo, iwe na zile special characters kama ni nukta, underscore, dash, stroke na kadhalika. Hilo la pili. Lakini la tatu
Hapo kwenye la pili tutaelekea kwenye la tatu wangu.
ndio.
Mimi nafanya mafunzo kufundisha watu jinsi ya kujilinda mtandaoni, na ninapofika kwenye hilo swala la nywila huwa napata maswali mengi. Nywila sasa nikiweka ngumu nasahau. Mwingine anakuambia mimi mtu mzima saizi nina mambo kibao. Kitaalamu wafanye nini? Wengine unawaambia sawa, kuna hizi application za kutunza nywila na nini, anakuambia hata hiyo master password mimi nitasahau.
Oh.
Sasa unamsaidiaje?
Ni kweli ni changamoto haswa kwa watu ambao wanakuwa na akaunti nyingi, lakini unaweza ukawa kuna program ya password manager inakusaidia wewe kumanage password zako. Kwa unakuwa na key yako, unakuwa unaiingiza kila saa ukitaka kutumia. Kwa hiyo inakwambia password ya email yako ya Yahoo ni hii, password ya account yako ya Instagram ni hii, password ya account yako ya Facebook ni hii. Hiyo ni moja. Lakini mbili, unaweza ukawasaidia. Kwa mfano, mtu unamuuliza labda nickname yako wewe ni nani? Sasa akishakupa nickname, let's say nickname labda ni NASA kwa mfano. Kwa hiyo unaanza kumwelekeza. N weka kawaida. Ile A ya kwanza tutumie at. Alafu ile S tuweke namba 5. Alafu A ya mwisho tuweke A ya kawaida, alafu weka mwaka aidha wa kuzaliwa au mwaka huu wa ambao tupo sasa hivi. Sasa hiyo ni namna ambayo unamrahisishia, kwa sababu kitu kukumbuka lazima iwe na pattern behind.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima iwe ina make sense kwake. Otherwise ikiwa tu hizo sijui dot nini nini isipo make sense kwake hawezi kukumbuka.
Umesema kitu kizuri wangu. Nilifundisha watumishi fulani wa Mungu nikawaambia kumbuka tu mstari mmoja ule unaopenda kwenye Biblia
Exactly.
Kabisa.
ugeuze kidogo.
Safi kabisa. Yes, kwenye context ya mazingira yake. Kwa hiyo kama ni mtu wa mziki unamwambia bana verse gani unapenda sana au
Sarakiki ni mtu wa mpira sana.
unaona sasa. Kwa hiyo unasema bana angalia mchezaji unayempenda.
Kwa anaweza kaeka kama pale Liverpool FC.
Kama ni wale wanaotumia calculator au ni mchezaji yupi, unamtengeneza jina lake afu tunalitengeneza tengeneza namna hiyo.
Sawa, twende namba 3.
Ya tatu.
Ilikuwa ya 3.
Yeah. Ya tatu, kwa mfano kwenye simu huwa kuna zile updates zile. Sasa kama tunavyofahamu siku zote wahalifu wanafanya kazi yao kujaribu kuingilia hizi mifumo na hizi application na hizi simu. Kwa hiyo ni muhimu wewe kama mtumiaji uhakikishe una update kila saa operating system yako na application zako zote. Tunaonaga hapo kwenye simu zetu kama una apps mbalimbali kuna updates zinakujaga. Lakini sasa sio zile sasa ma link na yale ma advertisements, hapana. Hii ni zile apps. Kwa mfano labda kama unatumia Tigo Pesa, app ya Tigo Pesa ikiwa na update unatakiwa ui update. App labda ya sim banking maybe NMB au CRDB ikiwa ina update unahakikisha una update. Kwa hiyo muda wote ile simu yako zile apps zote ziwe up to date, kwa sababu inapokuwa up to date inakuwa inakuhakikisha usalama zaidi. Lakini lingine kama alivyokuwa ameongea my brother hapa Mzee Mungi ni kwamba ile awareness, kwa mfano ukiangalia kwenye sheria yetu kuna zile haki za data subject.
Mungi.
Mtu anaweza akapata kanafasi akazisoma, they are in very simple language.
Kiswahili na Kiingereza. Sasa zile by knowing them, ina maana hata unavo engage wewe na yule ambaye ana taarifa zako, kama ni benki au kama ni kampuni ya simu, mtu yoyote ambaye ana collect, hata kama ni hoteli, kokote tunapopata huduma, at least unakuwa unajua huyu mpaka wake mwisho ni hapa, mimi haki yangu ni hii na hii na hii na hii. So inakusaidia wewe kuwa empowered zaidi na kuweza kusimama kwa haki zaidi, kwa sababu sheria inakufavor wewe. Lakini sasa kama wewe hujui zile favors, ina maana huwezi kuzienjoy.
Sawa sawa.
Hakuna ubaya ukipata mapumziko kidogo.
Tutakurudia sasa hivi kukuhudumia.
Halafu tukirudi ni chuma baada ya chuma.
Wait.
Habari juu ya habari.
Okay now.
Hili ni Kasri la Crown FM.
That's what I'm talking about.
Sawa sawa, 12 na dakika 45, muda unaelekea kututupa mkono. Mungi, leo ndo siku yenyewe ya kusherehekea ulinzi wa taarifa binafsi. Umetuambia mambo mengi tu ambayo ninyi kama tume ya ulinzi wa data mnasherehekea na vitu kama hivyo. Najua umesema kwamba kuna update, teknolojia dunia tuliyoko vitu vinabadilika, hatuwezi hata kutabiri kesho itakuwaje na kesho kutwa itakuwaje.
Kabisa.
Lakini kizazi pia cha watoto sasa hivi wanazaliwa kwenye kompyuta, wanazaliwa kwenye simu. Natamani uzungumze na mzazi pale nyumbani, amwambie nini mtoto kuhusiana na ulinzi wa taarifa binafsi wanavyokaa kama jioni. Zamani enzi zenu mlikuwa mnakaa na kina babu mnaota moto, lakini watoto wa Gen Z wanakaa na mzazi anavyomuonya, wanaangalia TV.
Ni kweli. Agency wako watu watatu mbele. Kimsingi jambo la msingi kabisa kwa mzazi kumweleza mtoto wake kwanza ni swala zima la kuielewa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, kwamba kwa mfano watoto katika magrupu ya watu ambao tunasema ni vulnerable, yani ambao wako hatarini ni watoto.
Yuko hatarini.
Kwa sababu taarifa za watoto hata bila idhini yake wewe unaweza kuwa na mtoto unaanza kumposti akaunti yake mpaka inakuwa verified, anakuwa ana mambo mengi kuliko hata baba na mama.
Tunaanza toka mimba.
Tena bora hata mimba, hata wakati anatafutwa. Sasa inakuja inafika mahali yule mtoto atakapokuwa taarifa zake zinajulikana na kila mtu kwamba wewe ulibeba mimba hivi, ilikuwa sijui ulienda wapi, mama yako alienda, baba alienda wapi. Kwa hiyo unakuta yule mtoto unaanza kumwathiri taarifa zake bila ridhaa yake. Atakapokuja kuwa mtu mzima atakuta taarifa zake zimesambaa kila mahali. Ameumwa, umempeleka hospitali, oh, mtoto wangu amekuwa diagnosed sijui kichwa kikubwa sijui nini na nini. Kuna watu wanafikiria kwa kufanya vile ndio wanapromote account ya mtoto, na watu wengi huwa wanaangalia maslahi. Lakini kwa bahati mbaya yule mtoto hana kauli ya kusema sitaki au nataka. Kwa hiyo la msingi wazazi wasubiri angalau watoto wafike umri wa kupata ridhaa, na ndio maana watoto wanaruhusiwa baada ya miaka 13 na kuendelea kwenye akaunti nyingi za mitandao ya kijamii, at least miaka 13 na kuendelea, ili uwafungulie akaunti. Lakini si hapa si wasemi wazazi na waniwie radhi, si wasemi kwa nia mbaya, lakini huyo mtoto kweli anajua hata ni nini, hata zile hela unazosema analipwa labda, je, ni kweli unamwekea au hayo maswali mengine sitaki kuingilia. Jambo la pili, wazazi wawe wa kweli kwa watoto wao, kwamba taarifa binafsi ndio utu wa yule mtoto. Faragha ya yule mtoto ndio huyo mtoto jinsi atakavyokuja kuwa kwenye jamii. Kwa hiyo mtoto aanze kujitambua, hata akikutana na mtu mtaani anaulizwa jina lako nani, babako nani, mnakaa wapi, namba ya nyumba ipi, mtaa upi, wasiseme watoto. Waambie kama unamhitaji baba, si unamjua, mtafute baba, atakueleza tunakoishi, namba ya simu, atakupa kila kitu. Maana saa nyingine watoto wanaulizwa, naomba namba ya babako, tuna kitu tunataka kumwambia, watoto wanatoa. Na unakuta baadaye ile namba inatumika kihalifu. Lakini la mwisho na la msingi kabisa kwa wazazi, wahakikishe wao ni watunzaji wazuri wa taarifa zao binafsi pia. Haitapendeza mtoto anakuja kukua anakuta taarifa za mama, picha zake akiwa msichana, matukio aliyoyafanya. Tunaonaga watu wanapanda juu ya meza kwenye maharusi. Imagine unakuja kuona mama yako amepanda juu ya meza afu wewe unagombea ubunge, sema huyu kama mama yake ndio yule alimlea, huyu kweli atakuwa mbunge. Kwa hiyo ni vizuri wazazi pia waanze kulinda taarifa zao binafsi. Na faragha jamani, ni jambo la msingi sana. Faragha ndio maana inaitwa faragha.
Yaani ni jambo lako wewe. Kuna vitu kabisa ambavyo ni vya kwako wewe. Mimi kwa mfano nikikwambia hii natoa taarifa binafsi lakini sio kwa ajili ya matumizi. Mimi ninaimba bafuni asubuhi. Yaani nikiamka majirani zangu wote wanajua nimeamka kwa sababu ninaimba. Lakini singependa watu wanione kule ndani ninavyoimba. Kuna mtu ananiambia unakuwa na mzuka asubuhi hivi unakuaje? Hebu tupigie video. Naambia hapana. Sasa ile ni faragha yangu, ninaimba. Napenda na ninaenjoy sana. Lakini sitaki watu waone wote kwamba mzee Mungi akiwa bafuni anaoga.
Anaimba.
Unajua umepiga picha hapo ya baba.
Mungi, asante. Nimefikiria baba yangu aisee, hatari. Wangwe, muda umetupa mkono, Matias tayari yuko hapo. Unamwambia nini sasa hivi Mtanzania ambaye anakutazama katika siku hii maalumu kabisa kuadhimisha ulinzi wa data? Nimeona tweet moja kwamba tunakuwa na kampeni nyingi sana siku kama hii, lakini ikishapita imepita, tunasubiri mwakani. Kanitia dongo mtu, of course niliposti leo kuhusu siku ya ulinzi wa data, kaniambia wanaharakati
Yeah, ni kweli na kama ambavyo haki ya faragha, kila mtu pia ana haki ya kuweza kujieleza mawazo yake. Kwa hiyo inawezekana hayo ni mawazo ya mtu, lakini pia na yenyewe inaweza ikachukuliwa kama changamoto.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo wito kwa Watanzania ni kwamba kama alivyoshauri my brother kwamba watu wajifunze, lakini ni muhimu sana kuwa mabalozi wazuri. Hamna kitu kibaya kama kuwa na uwakilishi mbaya ama kuwa mfano mbaya kwa kizazi hichi ambacho kinakuja. Na pia kuna baadhi ya tabia ambazo zimekuwa konk kutokana na Gen Z, kwa sababu wakiwaangalia wazazi wanaona, mimi kila mzazi ananiambia amekuwa wa kwanza kwenye shule yake, na maana wazazi hao walikuwa wote namba moja. Sasa hivyo vitu vinawapa wao justification ya kuendelea kufanya wanayofanya. Lakini tukiwa wazazi wa kweli, tukiwa mabalozi wazuri, tukawafundisha watoto wetu kwa mifano, kwa maana ya ile practically katika vitendo na pia katika nadharia, inaweza ikatuweka mahali pazuri. Lakini lingine ni kwamba faragha kwa kweli ama ulinzi wa taarifa binafsi ni mtu yeye mwenyewe. Sheria zitakuwepo, mamlaka zitakuwepo, lakini kama mtu mwenyewe hatoweza kujithamini na kulinda taarifa zake, kwa kweli hapo inaweza ikawa ni ngumu sana kumsaidia.
Usajili, kuzungumza usajili.
Na tume extend usajili kwa ajili ya kutoa nafasi kwa ambazo taasisi hazijajisajili, ambapo mwisho itakuwa tarehe 30 April. Baada ya hapo kwa kweli hatuta extend tena. Kuanzia tarehe 1 Mei wanasema tunaona wabaya.
Tutaonana wabaya. Kwa pale sasa tunakuwa na birthday tena huku tunaanza kuonana wabaya
Yes. Na tusingependa sisi tuonane wabaya. Hapana. Ikifika tarehe, maana tumetoa muda kidogo ya, lakini bahati mbaya kuna wachache sana wanakuwa reluctant mpaka tarehe za mwisho
ya kabisa. Sawa sawa, wale watu wa deadline. Asante sana Innocent Mungi, mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutokea Tume ya Ulinzi wa Taarifa ama Data Binafsi, pamoja na Engineer Stefan Wangwe, mkurugenzi wa usajili na uzingatiaji. Amesema tarehe ya mwisho ni tarehe 30 Aprili.
30 April.
Mkurugenzi wa usajili kabisa amesema hawataongeza muda. Kwa hiyo na mimi nakwambia chelewa chelewa usije kuta mwana si wako. Asanteni sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.